Wow kabisa, habari mabibi na mabwana, leo ni siku nyingine tena na utakuwa na mimi mtangazaji wako kwa majina naitwa Nanga. Yes, mitaa inanifahamu kama Nanga na hapa wanazungumza na habari ni utata. Leo niko maeneo ya Kipunguni Kawe Ukwamani. Yes, nimetembelea maeneo ya Kipunguni hapa Kawe Ukwamani kwa ajili ya, unajua leo ni siku ya burudani eh? Yep, leo ni siku ya burudani. Sasa kama ni siku ya burudani, labidi tutoke kiburudani burudani, lazima tuishi kwenye burudani, lazima tucheze na burudani kwa sababu it's all about burudani. Yep, leo nimesema maeneo ya Kawe huku Kipunguni nizungumze na washikaji maneno mawili matatu juu ya haya yanayoendelea ama hiki kinachoendelea hivi karibuni. Yes, msanii mkubwa kabisa wa kike anaitwa Bi Zuchu Zula Omar Kopa ameposti kwenye Insta story yake akauliza swali hivi: unajichukuliaje msanii ukinunua views? Ni kweli unaijua nafasi yako, lakini unakuwa kama unajidanganya hivi. Nikasema sio mbaya, mimi kama raia wa kawaida nikazungumza na wenzangu, nikakutana na washikaji wenzangu, tukalizungumzia jambo hili. Nimetembelea maeneo ya Kipunguni hapa Kawe Ukwamani, nikakutana na mshikaji. Mambo vipi?
E bwana, poa bwana.
Kwa majina naitwa Nanga, sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Kevo Joka.
Yes, Kevo, leo tunazungumzia it's all about burudani. Yep. Unawazungumziaje wasanii wanaonunua views? Kwa maana hawaamini nafasi zao, wanataka kujiongopea, wanajua nafasi zao ila wanataka kujitekenya wenyewe ama wana, yani nini maana halisi ya mtu mpaka unanunua views, uamini uwezo wako? Yani nini sababu ya msingi mpaka msanii unanunua views ili mradi ukae trending? Sababu ya msingi ni nini hasa wewe kama mtu wa burudani?
Yaani ujue kwanza hamna kitu kibaya kama kumpangia mtu matumizi yake. Sasa yani unampangiaje mtu kutumia matumizi yake angali hela ni ya kwake? Eh? Wewe umekalisha kitambi huko huna hela afu unakaa unaumia eti yule mtu anatumia hela vibaya. Eh? Kwa nini udiscuss mtu anavyotumia hela yake? Kwanza nikwambie, mtu mwenye hela nyingi inabidi afanye biashara ambayo inamuingizia hela. Sasa mtu anafungua baa na mind. Wewe una mind nini? Eh? Una mind kitu gani mtu anavyotumia hela yake? Wewe una mind kitu gani? Wewe mbona unavyotumia hela yako mtu akumind? Kwa nini?
Yeah.
Eh? Tufike hatua sawa, tusiangaliane usoni. Ifike hatua kwamba kila mtu atumie alichokuwa nacho yeye na uwezo alokuwa nao yeye. Hasa mtu anafungua gesti unamjaji. Ah, la.
Sawa, hapo hapo umezungumzia ishu za biashara, na kweli hapa tulikuwa tunazungumzia biashara ya mziki, kwa sababu siku hizi burudani nayo imekuwa ni biashara, kwa sababu mziki unaingiza pesa nyingi sana, mziki unaongeza pato la taifa, mziki umeheshimisha watu wengi sana, kwa sababu tumemwona Rayvanny, Vanny Boy, Chui alikuwa nini wa Albania, amefanya bonge moja la show ambayo hakuwahi kufanya msanii wowote East Africa, sijui unaelewa. Ina maana Rayvanny ametuheshimisha, kulikuwa na wazungu tupu, sijui unanielewa, na wazungu wameenjoy vibe la Rayvanny. Na maana burudani nayo ni sehemu ambayo inatakiwa iangaliwe kwa jicho lingine na serikali. Nimependa ulichokuwa unakizungumza, umezungumza juu ya biashara, watu waache kufuatilia biashara za watu, it's okay. Kuna raia wanakela sana ya kuna raia wanakela kwa sababu wanafuatilia vitu vya watu, wao vitu vyao hatuvioni, au wao hawafanyi vitu vyao. Ni jambo baya, ni kama vijana ambao mnakaa tu mnazungumzia watu, inakuwa inaboa. Tuje kwenye main point, unaelewa, it's all about burudani. Kwenye burudani kumejitokeza sintofahamu ama kimejitokeza kitu tukikichekea kinaweza kikawa kawaida, lakini tukikikazia ni lazima kitapotea. Hawa wasanii wanaonunua views, nini hatima zao? Nini wanakiona? Nini tageti zao? Kwa sababu Zuchu alivyoposti ile ishu ya kusema msanii na kuaje unanunua views, unajua eh? Yani alivyozungumza kitu kama kile na Maua Sama akaja akatweet kwenye Twitter yake akasema maroboti ameanza kuoneana wivu.
Kwa wale watu waliosoma Cuba wanakuwa wanaelewa, ukisema maroboti yameanza kuoneana wivu minsi kwamba hata Zuchu yeye mwenyewe ananunua views. Kwa hiyo ameanza kuchukia badala ya kuona wengine nao wananunua views. Kwa hiyo maroboti kwa maroboti yanakuwa yanachukiana. Wewe kama mpenzi wa burudani unalionaje hili swala? Tunaenda mbele kwa ajili ya kupambana na A-list ya West huko kama kina Davido, kina Burna Boy, kina Wizkid. Unaonaje upande wa burudani?
Sasa ndugu mtangazaji, umeona eh? Mimi kwa mfano, umeona? Kwa mfano, nakupa kwa mfano. Hii ni pipi.
Ndio.
Na ila hivyo. Hivi wewe ungekuwa unauza hizi pipi Kariakoo kwenye kile kibeseni, wewe ungetoboa maisha? Wewe hapo. Yule mtu ambaye anafungua genge leo leo hawezi kuuza. Biashara ile halali, hela yake ni ndogo sana katika mzunguko.
Ndio.
Umeona bwana? Kwa mtu anavyokuwa na gesti, kwanza kama hizi apartment za kupanga na gesti, nani anaingiza hela nyingi?
Mtu wa guest.
Mtu wa gesti anaingiza hela nyingi kwa sababu watu wa showtime wapo wengi. Mtu anaingia anatoka, anaingia anatoka, anaingia anatoka. Wewe jifikirie bosi kwa siku anapata shilingi ngapi? Au yule mwenye baa kubwa anapata shilingi ngapi? Alafu eti jamani mimi nikafungue genge nianze moja. Alafu mtu anatumia hela yake anavyotaka yeye, wewe unamjaji eti oh, biashara hii amefanya mbaya, biashara hii haina sio ya halali, sio nini. Bwana, hebu tufike hatua bwana, kila mtu afanye mambo yake bwana, Afanye mambo yake bwana. Kaa tu mnachukizana chukizana tu mna.
Kwa hiyo unazungumziaje kwa watu wanaonunua views? Watu wanaonunua views YouTube, watu wanaonunua views YouTube.
Wapi sasa?
Views za YouTube unawazungumziaje wasanii wanaonunua views YouTube?
Hivi mimi hapa ninavyolalamika wewe mimi unielewi?
No.
Mimi nakwambiaje, kila mtu atumie hela anavyotaka yeye, usimpangie mtu. Kwa nini umpangie mtu kutumia hela yake?
Kwa hiyo watu wanaoendelea kununua views YouTube wanatakiwa waendelee kununua kwa sababu ni pesa zao wenyewe.
Ujue baa zinachangamsha sana watu. Baa.